Eneo hili tulilosimama hapa nikiwa na kamati ya usalama ya wilaya, OCD yuko hapa, DSO yuko hapa na wasaidizi wake wote, lakini kwa niaba ya mkurugenzi wa halmashauri tunaye hapa ndugu yangu pamoja na mkandarasi. Kama mnavyoona hapa, mitambo ya kutengeneza eneo hili iko site. Maana yake ni kwamba eneo hili kwa namna ambavyo lilivyo, magari yakipita yakikanyaga kwa muda mrefu panakuwa na vumbi, na pamekuwa na vumbi hapa, vumbi zito sana. Lakini namshukuru mkurugenzi wa halmashauri ametenga fedha kuja kuliboresha hili eneo kwa huu muda ambao tunao hapa. Ninavyozungumza mkandarasi yuko site kama inavyoonyesha hapa, anaboresha hili eneo. Kwanza linamwagiwa maji, alafu linakwanguliwa, alafu litashindiliwa hili eneo vizuri. Tunaleta moram inajazwa hapa, panashindiliwa, inaongezwa moramu nyingine, panashindiliwa, ili magari makubwa ya mizigo yakija hapa yakae hakuna vumbi, watulie wakati wanasubiri kuja kuitwa na kwenda kukaguliwa kwenda nchi ya jirani kupitisha mizigo, alafu warudi haraka waende wakatafute mizigo mingine. Nikiwa na mwenyekiti wa wasafirishaji wilaya Longido, ndugu yangu Mollel yuko hapa na timu yake yote, ili ashuhudie yale ambayo tumekuwa tukizungumza mimi na yeye kwamba tunaendelea kuboresha, kwa sababu serikali inakusanya kodi. Kodi hii ushuru tunapata kwa hawa wasafirishaji. Sasa kama tunapata ushuru, na sisi lazima tuwatengenezee mazingira mazuri, na wao maeneo ya kupaki wapaki salama, ili waweze kupita waende waendelee na shughuli zingine. Kwa hiyo mimi rai yangu kwa mwenyekiti, kazi ambayo mwenyekiti walikuchagua wenzako wawakilishe kwenye matatizo, kwenye changamoto yoyote, kwenye ushauri wowote, leo wajionee kwamba yale uliowaambia kazi itaendelea, kazi leo inaanza. Na ilishaanza, si leo tu, tangu majuzi kazi imeanza kwenye ile eneo. Kwa hiyo leo ni mwendelezo namna ambavyo tunaendelea, na hii ni mpango wa muda mfupi. Mpango huu ambao wa kuboresha hapa vumbi lisiendelee kuwepo. Sasa mpango wa muda mrefu, Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali yake yote kupitia tawala za mikoa na serikali za mitaa, sisi tumetengewa fedha bilioni 1 kwa ajili ya kuja kujenga stendi ya malori ya kisasa ambayo tunajenga mwaka wa serikali mwaka huu 2025-26. Fedha imeshatengwa, bajeti imeshapitishwa. Mwaka wa serikali unaanza mwezi wa 7, leo ni tarehe 12 kama sio 13, kwa ajili ya kuanza mwaka mpya mwezi wa 7. Kwa hiyo tuna uhakika kwamba ndani ya mwezi wa 7 huu tutapata fedha ya bilioni 1 na mkandarasi yuko TARURA anakuja kutengeneza. Nina imani huko mbeleni mtakaa mahali pazuri zaidi penye ustaarabu mzuri, magari yatakaa usalama. Sisi hata kama ukiamua ukakaa hata wiki nzima umeamua kupumzika, sisi tutafurahi tu, ili na wafanyabiashara wa vyakula, wa vinywaji wapate fursa pia wa kufanya biashara zao. Lazima tutengeneze mazingira mazuri. Kwa hiyo tutakuwa na parking ya kisasa ambayo itajengwa, na kwa sababu fedha tumeshatengewa hapa, tunarekebisha kwa muda ili muendelee kukaa vizuri, pasiwe na vumbi, na wafanyabiashara wanaouza vyakula, wanaouza vinywaji wauze kwa utulivu na kwa amani na usalama, wapate fedha zao.
Daudi Josephat Mollel, kiongozi wa chama cha usafirishaji wa malori wilaya ya Longido. Tunashukuru kweli, changamoto tumeshalalamika muda mrefu, madereva wanalalamika, hii vumbi ilikuwa inawasumbua sana na jamu na hii foleni upande wa Scana, lakini tunashukuru Mungu, maaskari wetu upande wa Namanga, upande wa Tanzania wanapambana usiku na mchana, mtu asioverlap wala kumovertake mwingine, na mtu akiovertake mtu anapigwa faini zake mbili anakula, sababu tajiri yake hakumtuma kwamba yeye overlap au akimbizane. Kwa hiyo tunashukuru katika ushirikiano na usalama ulioko Namanga, tunashukuru sana. Na cha pili, mlivyokuja viongozi wangu walivyoniita, nimeshukuru, tumeshirikiana kwa pamoja, na nimependa sana kiongozi wangu mzee alitangulia mbele yangu, maneno aliyoongea inatosha, kwa sababu hata juzi yenyewe kuna wenzetu walikuwa kwa Sudani, nadhani kikao kilikuwa ni cha juzi kushinda jana, wameikana sawa kule. Kwa hiyo Sudani kulikuwa kuna shida. Utengenezaji wa parking hapa Namanga tumelishukuru sana, sababu madereva walishapiga kelele muda mrefu sana, nadhani kama ni mara 4 mara 5 shaka vikao, lakini kwa sasa hivi nimeona imetokea na nimependa sana. Kwa hiyo maana kwamba mimi pia sitakuwa napigiwa simu za kusumbua, bali tu gari zilikuwa zikiingia zingie kwa wakati na gari zipewe kwa line, zipewe kwenye foleni.
Kwenye line. Kama mtu ambaye document yake iko tayari akae nyuma, walioko mbele ambao document zao ziko tayari watangulie wakae kule mbele.